Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Kosea. Bana, siku ya leo kama mnavyoona hapa mbele, hawa ni magraduates wa English language, na hapa tupo maeneo ya MECA Ministry, sehemu ambayo ni sehemu pekee hapa kambini Nyarugusu ambapo unaweza ukasoma lugha ya Kiingereza na ukajua kwa ufasaha. That's why tumeamua kuwatafuta ama kuwasubiri mpaka saa ya mwisho, yani dakika ya mwisho na sekunde ya mwisho kabisa walivyomaliza mambo masuala yao ya graduation, ndo tumeamua tupige nao story. Bro, inakuaje?
Ya shwari.
Mzima?
Poa poa kabisa.
Kwa jina?
Juma Rajabu.
Au sio bana? Inakuwaje?
Ah, poa.
Mzima?
Ya mzima sana.
Harakati nyingine?
Ah, fine.
Bro, inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Kabisa.
Harakati?
Nzuri.
Labda kwa jina?
Cubase.
Cubase.
Yeah.
Bana. Yes, bana, siku ya leo wewe kama wewe unaichukuliaje kwako?
Ya mimi peke yangu niseme siku ya leo ni kubwa sana.
Alright.
Ni siku ambayo nilikuwa nimepambana sana kwa kuitafuta.
Right.
Kwa sababu ukikaa hapo unasoma ndani ya mwaka mzima.
Right.
Alafu kwa sisi ambao kidogo umri umeenda, tunakuwa tumepambania sana kwa kujituma sana kwenye kipindi kigumu sana wa kukaa mwaka mzima.
Yeah. Right.
Kuna mambo mengine tunakuwa tumeyaacha nyumbani, ila tunaamua tukae hapa tumkamilishe hiyo mwaka mzima.
Right. Labda ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo toka mwanzo mpaka sasa hivi ulivyomaliza?
Toka mwanzo mpaka sasa hivi tumekutana na changamoto nyingi sana. Unajua tumeanza kusoma tuko wengi ila tukamaliza watano.
Yeah.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tulizozipitia, pia na kutumiwa maadhabu makubwa makubwa.
Yeah. Yeah.
Ila tumeshukuru Mungu tumemaliza siku ya leo, tumemaliza kusoma Kiingereza kabisa, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Na MECA tunaishukuru sana.
Yeah.
Na tunaweza tukaalike wengine ambao wanataka kujifunza lugha ya Kiingereza ili waje nao wapate kujua kwa maana ni ya muhimu sana.
Yeah.
Okay, ndio hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho huwezi ukasahau kabisa kutoka kwa walimu wako ambao wamesababisha mpaka wewe kuwa miongoni mwa watu ambao hivi sasa wanaongea lugha ya Kiingereza kwa ufasaha?
Elimu yao ambao walitupatia.
Right.
Yeah. Yeah. Yeah.
Can I talk with you in English language? Or we can continue in Swahili language? For this time now, you are ready now to talk in this rubbish language.
Yes, yeah, I am able.
Okay. Okay. Now, just talk a little bit about this important of this language now.
Okay. For you, I'm proud of you. I'm proud of you for giving me this good opportunity of standing here in front of you.
Yeah.
And in order to be on about pop of little bit about education, as you know, as well as you know, this education is very important.
Yeah. Yeah.
I may just exhort a lot of people who are willing to come and study English here, maybe because this English has become the second language in this world.
Right, right. Thank you, thank you so much.
For yeah, for yeah.
Okay, tell us a little bit about importance of this English language now, bro.
Yeah, this language is very important in your life, in our life, I mean. So, this language is a language of commerce, science, and diplomacy.
Right.
So if you got this, you'll be able to defend yourself wherever you will be one day.
Yeah.
So only that.
Yeah, bro, let's go in this side now. Can you tell us a little bit about this importance of this language now, guy?
About English?
Yeah, about English now.
Yeah, you know English. I can say is the commercial language. Yeah.
Okay, now thank you now for all cheers. Now this is Ivarado Online TV without forget Marechal TV. Yes, without forget the cameraman who was beside and now out of camera. Just tell us a little bit about your name now, shortly.
Okay, man, just call me Jacob Rehana.
Right, now this is the
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.